Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Vuta pumzi yako, halafu chukua muda tafakari kuwa kichwa cha mtu mmoja mzima tena aliye hai kinahamishiwa katika mwili au kiwiliwili cha mtu mwingine. Huenda mtu huyo ambaye kichwa chake kinahamishwa kutoka katika mwili wake, huenda alikuwa ana matatizo mbalimbali kama vile matatizo ya kansa, ulemavu na kupooza kimwili. Hii imemsababisha mtu huyo akatwe mwili wake na kichwa chake kiweze kuhamishwa kuelekea katika mwili mwingine ambao mwili huo unaaminika ni mzima na hauna matatizo yoyote. Ndiyo, hivyo ndivyo vitu ambavyo watu wengi zaidi wameshajiuliza mara kadhaa wakiwa wanatafakari kuwa kitu hiki kinawezekana pale binadamu wanaweza kuhamishana vichwa kutoka katika mwili mmoja kuelekea katika mwili mwingine. Yaani hili swala wanasayansi wengi sana walikata tamaa. Ila kuna daktari ambaye amesema hiko kitu kwake sio tatizo kabisa, kinawezekana na yupo njiani kufanikisha hilo. Hivi wewe Mtanzania mwenzangu, uliwahi kuwaza hata siku moja kuhusu kubadilishana labda kucha yako iende kwa mtu mwingine? Ni kitu kigumu sana, ingawaje wote tuna masomo ya udaktari. Sitaki kusema elimu yetu ya Tanzania ni mbaya sana. Baada ya nadharia hiyo kutoka kwa daktari huyo Muitalia, amesema kwamba anaweza kufanikisha operesheni ya kuunganisha kichwa na mwili wa mtu fulani au mtu mwingine ambao upo sahihi zaidi. Yaani, na kufafanulia kuwa kama unahisi mwili wako ni mbovu mbovu au unakumbwa na magonjwa mengi zaidi na kichwa chako kipo salama salimini, hapa daktari huyu anaweza kukihamisha kichwa chako na kwenda kukipeleka kichwa chako kwa mtu ambaye ubongo wake haufanyi kazi ipasavyo, yaani ana ulemavu wa ubongo au kichwa chake kina matatizo fulani. Vitu hivyo viwili, yaani kiwiliwili cha mtu fulani na kichwa cha mtu fulani, kinaweza kikaunganishwa na kuwa sawia kabisa, na mtu huyo ataongea vile vile na atakuwa vile vile kama mwanzoni. Je, ni hipi tabia sahihi kabisa ya mtu huyo mpya atakayeundwa katika operesheni hii? Ni swali gumu sana ambalo limekosa jibu lake. Lakini mtu wa kwanza kujitolea kwa ajili ya operesheni hiyo ni kijana mmoja wa miaka 30 kutoka huko nchini Russia mwenye tatizo la kupooza mwili wake na misuli yake yote ya mwili. Na huyu jamaa ni mlemavu kabisa, hawezi kabisa kutembea, ingawaje anaongea na anafahamu, pia anaona na kusikia. Kijana huyo aitwaye kwa jina la Vare Spiridonov, ambaye anafanya kazi katika kampuni moja inayojihusisha na masuala ya kiteknolojia na mawasiliano ya nchini Russia. Hali inazidi kuwa mbaya mwaka hadi mwaka, hivyo yeye amejitolea kwa hiari yake yeye mwenyewe, amejiingiza katika jaribio hilo la kufanyiwa operation na daktari huyo bingwa wa kutibu au kupandikiza viungo vya mwili kutoka katika binadamu fulani kuelekea katika mwili wa binadamu fulani. Mwenyewe amesema kwamba matokeo yoyote baada ya operesheni hii ya upandikizaji huo hautamsaidia yeye tu, bali hata kama yeye yakimpata mabaya kama vile kupoteza uhai au kufeli kwa operesheni hiyo, yataisaidia sayansi matokeo hayo na teknolojia nzima katika upandikizaji wa kichwa na kiwiliwili, hususani katika miaka ijayo.
Hivyo Bwana Varel yeye kajitolea kabisa kwa dhahiri shaili kwamba lolote litakalomtokea na liwe tu. Hizi ni baadhi ya pointi muhimu sana za kuelewa kuhusu operation hii. Daktari mkuu anayesema kwamba ni jambo linalowezekana ndiyo atakayeweza kuongoza katika kufanikisha jambo hili. Huyu si mwingine ni Daktari Sergio Canavero. Huyu ni Muitaliani bwana, hataki kushindwa kabisa, hususan katika masuala ya upandikizaji mwili. Yaani yeye anaweza kupandikiza kidole chako kikahamia katika mwili wa mtu mwingine. Operesheni hii itachukua muda wa takribani masaa 36 na itagharimu zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania. Kiwiliwili, yani mwili, utatumika na mtu mwingine ambaye ubongo wake umekufa, ila viungo vyake vingine vyote hivyo vipo hai kabisa na vinafanya kazi kwa uzuri kabisa. Wakati wa operesheni hii ya kichwa, kijana huyu kutokea nchini Russia, Dr. Sergio, yeye kasema kijana huyu tutamchukua na atawekwa katika hali ya ubaridi sana, zaidi ya digrii 10 mpaka 15, kwani katika hali hiyo chembe hai za damu au za seli zitaweza kukaa kwa muda mrefu zaidi bila kufa. Wakati kichwa kikitolewa, kitapachikwa katika mwili mwingine na hali itakuwa salama zaidi kwa kijana huyo. Kisu spesheli kabisa kilichotengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu mahususi kwa ajili ya jambo hili kitatumika katika kukata eneo la shingo bila madhara yoyote yale. Kisu hicho kitakuwa chembamba cha hali ya juu na chenye makali yasiyo na mfano, yani an ultra sharp phaco. Tunaweza tukasema baada ya operesheni hii kijana huyu Bwana Varel atawekwa kwenye hali ya koma. Hapa tunazungumzia hali ya usingizi mzito kwa takriban ya wiki 3 hadi wiki 4 ili kumzuia asisogee mahali popote pale na bila kujiruhusu kutingisika kiungo chochote cha mwili. Hii ndiyo sayansi bwana, na teknolojia inakuwa kwa ujuu sana. Pia daktari alielezea watamchoma madawa maalum yanayofahamika kama immunosuppressant ili kuzuia kiwiliwili, yaani mwili huo mpya, kukikataa kichwa hiko kilichopandikizwa. Nadhani hapa kama hujanielewa, ngoja nifafanue. Madawa haya maalum zaidi yatakuwa yanaweza kuzuia mwili usiweze kukataa kiungo cha kichwa. Hivyo hapa kichwa na mwili vitaungana bila kukataana. Ndiyo jibu sahihi zaidi ya madawa haya maalum. Baada ya operesheni hiyo, mgonjwa huyo atazinduka baada ya wiki 3 au wiki 4 hivi. Ataweza kutumia uti wa mgongo wake kusogeza kiungo kimoja taratibu taratibu. Na pia sura yake itaweza kufanya kazi yake kwa vile vile kama mwanzoni, na koo lake la sauti linaweza kufanya kazi kama mwanzoni. Na daktari huyu atategemea zaidi kwamba mtu huyu ataweza kutembea ndani ya mwaka mmoja tu. Ingawaje Daktari Sergio ni mtaalam sana anayeheshimika katika tasnia hii ya sayansi na bado anaheshimika kwa kila kitu ambacho amekifanya. Lakini kuna baadhi ya madaktari wamejitokeza wakasema kuwa jambo hili ni la kijinga sana. Wao wameita crazy issue, yani haitowezekana kabisa. Ila yeye mwenyewe hajakata tamaa, kwani hata wakati operesheni zingine za upandikizi, mfano upandikizi wa moyo, upandikizi wa miguu na upandikizi ule wa sura uliofanyika kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo yeye alisema madaktari wengi zaidi walisema huo upandikizaji usingefanikiwa, lakini siku zilivyokuja upandikizaji huo ndipo ulipozidi zaidi kutumika, na hiyo ilikuwa ni sayansi yake. Na hadi sasa kila mtu anafanya surgery na kufanya mambo kadha wa kadha wa kupandikiza viungo ndani ya mwili wake. Tumeona watu wengi sana. Historia fupi ya operesheni ya kwanza kabisa ya upandikizi ilifanyikaje? Kumbukumbu zetu zinasema kwamba mwaka 1905 ndiyo operesheni ya kwanza ya kuhamisha kornea iliyofanyika ndani ya jicho, na hili lilifanyika na kumwezesha binadamu apate kuona kama alivyokuwa anaona mwanzo. Alivyoulizwa unaona kama mwanzo, yeye alithibitisha kuwa nina uwezo wa kuona zaidi ya mwanzo. Mwaka 1967 ndipo operesheni ya kwanza ya kuhamisha moyo na kumpatia mgonjwa mwenye matatizo ya moyo ulifanyika huko nchini Afrika ya Kusini. Hapa ina maana kuwa mtu aliyekuwa amefariki dunia alitolewa moyo Wake, na moyo huo ulibustiwa katika mashine tofauti tofauti na ukaendelea kufanya kazi. Baada ya hapo, ule moyo ambao uliokuwa una magonjwa dhidi ya yule binadamu ambaye aliyekuwa hai ukatolewa na kupandikizwa huo moyo wa mtu mfu. Haya ni mambo ambayo kwa wanasayansi yanawezekana. Huenda wanasayansi wana mambo yao mengi sana, lakini ilipofika mwaka 1998 madaktari walifanikiwa kumpandikizia mtu mkono mzima wa kulia ambao uliokuwa sio wake kabisa huko nchini Ufaransa. Ilipofika mwaka 2010 huko nchini Afrika ya Kusini, kipindi kombe la dunia linachezeka, madaktari wa nchini Uhispania walifanikiwa kupandikiza sura ya mtu ambayo sura yake ilikuwa imeshaharibika kutokana na ajali aliyoipata. Yaani hapa kwamba walitibia ngozi ya uso mzima kutoka kwa mtu mwingine na kumwekea yeye. Hii ndiyo teknolojia inavyozidi kukua na mengi yanazidi kubadilika, na sasa yanaonekana kwa ufasaha zaidi na kwa macho yetu. Inawezekana kuwa katika maeneo mengi matibabu yanakosekana, lakini huko kwa wenzetu yanawezekana kabisa, hususan katika nchi zilizoendelea. Kwetu tunaweza tukasema siku za usoni tunaweza tukapata mambo yanayostahiki kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Tuombe Mungu. Je, wewe unadhani ni aina gani ya operation ni sahihi zaidi kutolewa, na hii anayoitaka kuifanya Dr. Segrio unaihafiki kwa asilimia ngapi? Makala hii nimeichakata Ngalima, na vile vile unaweza ukanipata Instagram kwa kuandika I am Ngalima. Usisahau kulike, comment na kushare katika YouTube channel yetu. Kwa sasa ninaweza nikasema bye bye, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atatukutanisha tena.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.